Leo upo na Mastermind. Nataka nikupe concept ambayo inaendelea kwa sasa katika jamii zetu za Kitanzania na inaenea hasa zaidi katika ulimwengu wa dunia ya tatu, wenyewe tunasema ulimwengu wa teknolojia. Lengo langu leo nataka nikuelimishe na nikupe kitu ambacho usichokijua ila unakisikia na hujui maana yake ni nini. Leo na mada nzuri sana ambayo inahitaji kukupa wewe taarifa na kukuelimisha katika jamii. Mada yenyewe inasema ushoga ni nini? Mwanajamii unayetuzunguka sehemu zote za nchi ya Tanzania na duniani kote, nadhani unaweza ukajiuliza sana ushoga ni nini? Kwa haraka haraka nitakwambia ushoga ni mapenzi ya kujihusisha watu wa jinsia moja, yani mwanaume na mwanaume wanakuwa na uhusiano wa kimapenzi au mwanamke na mwanamke wanakuwa na uhusiano wa kimapenzi. Lakini kwenye upande wa wanawake tumeitem ni kama usagaji. Imekuwa wameipa pande mbili tofauti. Lakini huu ushoga kwa Kiingereza wao wanaita homosexuality, huwa zinatokea zikiwa zina sababu mbalimbali. Yaani mtu tu hazaliwi na kuwa shoga, ila kunakuwa kuna sababu, na sababu zenyewe zinakuwa zinaweza kuwa za kimazingira au na vitu mbalimbali. Kwanza, historia ya ushoga imeanzia katika mataifa ya magharibi na imekuwa ni kama desturi zao na ipo muda mrefu sana, ila katika bara la Afrika ushoga huu umeletwa na kuna visababishi. Yani katika hiyo historia ya ushoga kuna watu waliokuwa wana move kutoka Ulaya kuja Afrika ndio waliosababisha kuleta hivyo vitu vinavyoitwa ushoga mpaka sasa tunaona na una trend. Kiufupi, historia ya ushoga ilianza na vitu viwili. Kitu cha kwanza tunaita wamisionari na kitu cha pili tunaita meli ya Stowaways, na kitaalamu wanaita kile kizazi cha Stowaways kilichokuwa kinataka kutoka bara la Afrika kwenda Ulaya kutafuta maisha. Ndio wakati kinarudi sasa kilikuja kusababisha na kusambaza ushoga mpaka leo ukaenea kiasi hichi. Lakini unaweza ukajiuliza kwa kawaida, kwa nini nchi za magharibi zimeamua kutoa ushoga au zimeamua kutoa desturi yao kule zituletee bara la Afrika? Nini hasa zaidi unadhani itakuwa ni lengo lao? Na unaweza ukajiuliza pia, unafikiri kuna faida gani ya kusambaza ushoga duniani kwa sasa? Nadhani ngoja nikupe historia kwenye upande wa kizazi cha Stowaways. Hiyo ilikuwa ni meli mnamo karne ya 8. Kama mtu aliyosoma darasani, karne ya 8 wa wamisionari na Waarabu ndo walianza kuingia katika pwani ya Afrika Mashariki na kuingia katika bara la Afrika. Na lengo lao kubwa lilikuja kwa ajili ya kufanya biashara. Lakini kitu ambacho Waafrika wengi walikuwa hawajui ni msuala la ushoga, kwa sababu walifanya kiusiri usiri sana. Kwa kuja kugundulika ilichukua muda sana. Ndio maana unakuta mpaka leo hii ndo tunakuja tunashtuka, kumbe ushoga upo. Yani wale watu wanaofanya mapenzi ya jinsia moja. Hapo kwenye meli ya Stowaways ilikuweje? Nadhani katika ukanda wa bara la Afrika kwenye ile bahari ya Hindi, nadhani bahari ya upande wa Mediterranean Sea, tuje kwenye bahari ya Hindi, wale kuna wale tunaita wazamiaji. Sasa wakati wale wazamiaji wamepata akili ya kupanda meli ili waende na wazungu wakatafute maisha Ulaya. Kama kawaida, unajua enzi za zamani, tunasema miaka hiyo iliyopita bara la Afrika ilikuwa katika developing nzuri. Kwa hiyo unakuta asilimia kubwa za nchi zilikuwa haziwezi kujitegemea kiuchumi. Kwa lengo la hawa watu wazamiaji, wale watu walikuwa ni vijana wa Kiafrika. Ndio maana wanaitwa kizazi cha Stowaways. Walizamia kweli, walifanikiwa kuzamia meli. Wakati wamezamia ile meli sasa, wamepanda mle ndani ya meli, wamefika katikati ya kina kirefu sana. Wazungu wale wakawaona wale vijana. Kwa hiyo wakati wamewaona wakawauliza, shida yenu nyie ni nini? Unajua nchi za Afrika ya Kati na South kule kidogo Kiingereza wanakijua. Kwa wakati wanajibishana ilikuwa ni rahisi sana kujua huyu mtu mzungu kaongea nini na Mwafrika pia anamjibu. Kwa wakati wale wazungu wanauliza wale wa Afrika, nyinyi mmefuata nini humu wazamiaji? Wale watoto wa Kiafrika wakawajibu, sisi tunatafuta kazi. Kazi hiyo mbona mmezamia bila sisi kujua? Kwa wazungu wakati wanahoji wale Wale watoto wa Kiafrika walikuwa wanatia huruma. Moja kwa moja walionyesha nia, wanahitaji kwenda bara la Ulaya wakatafute pesa. Kwa hiyo walichoona wazungu, kwa sababu walishakuwa na ile desturi ya kuwarawiti watu, na kawaida kwenye meli huwa wanaosafiri, wale wanaojua masuala ya meli, unasafiri kwa kipindi kirefu, unakuta miezi. Kwa hiyo kama mwanaume lijali kidogo inakuwa ni mtihani. Alafu ukiangalia desturi zao ni vile ni kawaida. Kwa hiyo bara la Afrika ndio lilikuwa linashangaa hizi desturi zimetoka wapi? Kwa hiyo waliwapa mitihani miwili, yani waliwapa option mbili wale vijana. Option ya kwanza, ili wapate kazi kwenye ile meli ni lazima wakubali kulaitiwa au wawatose melini. Nadhani kwa akili haraka haraka wewe mwenyewe ungekubali, bora hata nilawitiwe alafu niendelee kupata kazi, kwa sababu ulikuwa na lengo la kupata kazi. Ila si kitu chema sana kwa mtazamo wa haraka haraka, watoto wa Kiafrika waliogopa kutosiwa kwenye meli. Kwa hiyo wakati wanafanyiwa kile kitendo, wale vijana kule walifanikiwa kwenda bara la Ulaya. Ukiachana na masuala ya gene modification, kuna makampuni pia yanayojihusisha na usapotiji. Yani wao wana kazi yao ni kusapoti masuala ya ushoga, yani kueneza. Wanatoa facility mbalimbali ambazo zinakuwa zinatuletea sisi athari huku kwenye bara la Afrika. Makampuni yao yanapatikanika sana magharibi, ni makampuni makubwa na wamejiwekeza, yani wamefanya investment kubwa. Kwa hiyo wao kazi yao kubwa ni kuhakikisha wanatoa baadhi ya kiasi kwenye kampuni zao, yani shares zile zinakuwa zinaletwa katika bara la Afrika, na wanakuwa wana agents mbalimbali wanaotumika katika kusambaza masuala ya ushoga. Naam, ukisikiliza vizuri, mfuatilie bwana Mheshimiwa Profesa Mwakyembe amezungumzia wale watu jinsi wanavyoweza kueneza ushoga katika nchi yetu labda ya Tanzania na sehemu nyingine tofauti tofauti. Na ukifuatilia kuna matukio mengine, kwa mfano yale matukio ya Kenya, yule jamaa mzungu amekuja amepita pita kule na watu tofauti tofauti. Kwa hiyo unakuja kujifunza kuna vitu kumbe vinaendelea chini chini na vinaendelea kutuathiri bara letu la Afrika na nchi yetu pia ya Tanzania, katika kusambaza hayo masuala ya ushoga. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa hichi kipindi, najaribu kukupa vitu vichache vichache. Hiyo ni historia tu kwa ufupi, kwa nini ushoga umekuja bara la Afrika. Katika kipindi kijacho nitakuelezea sehemu zilizoathirika zaidi na masuala ya ushoga. Alafu pia nitakuelezea ni kwa nini bara la Ulaya liliamua kuleta ushoga Afrika. Hemu usikose kipindi cha pili au sehemu ya pili, nitakuelezea hivyo vitu. Vitakuwa viko safi kabisa. Nifuatilie, then kama una maoni naomba unipe. Ila vitu ndo hivyo. Kwa hiyo jaribu kuelimisha jamii yako, waachane na hivi vitu, sio vitu vizuri. Asante sana.
Tulikuwa na Mr. Mind katika kutuelezea mambo yanayojiri katika jamii yetu, yanayozunguka jamii yetu, hususan masuala mazima ya ushoga. Basi nikukumbushe pia usisahau kusubscribe, kulike, kucomment ili wakati mwingine na siku nyingine tuwe pamoja katika mada kama hizi. Of course tunajifunza kutoka kwa Mr. Mind. Yeah.